Tuko na another good expert leader ambaye ni Freeman Aikael Mbowe. Kwa ufupi zaidi kwamba huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na ameweza kudumu kwa uangalifu zaidi, ubora na weledi wa kutosha zaidi ya almost miaka 10 kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini pia nikufahamishe kitu kikubwa sana ambacho pengine watu wengi walikuwa wanaona na wanachukulia ni kama mchezo ama ni kama pointi ambayo labda imeweza kusaulika kwamba Freeman Aikael Mbowe pia ni miongoni mwa viongozi ambao wameweza kushikwa na utajiri mkubwa sana, yani maisha anayoyaishi, lakini pia na kosi ambazo amekuwa akiendelea kuziran na kuweza kuzifanyia kazi, manake zimeweza kufikia katika hatua kubwa sana, na unaambiwa current kabisa kwa estimation iliyopo ndani ya mwaka 2024 ni kwamba Freeman Aikael Mbowe huyu akiwa ni mwanasiasa bora na mwanasiasa ambaye ameweza kujikita katika upande wa kibiashara zaidi, lakini pia na investment zake binafsi, ni kwamba ana kipengele kikubwa sana ambacho watu wengi na wadau sasa hivi wanaweza wakaona ni kama kitu hakiwezekani, lakini investment aliyoweza kuiwekeza katika nyumba yake ya thamani ambayo pengine kuna wakati ambao amekuwa akiishi maeneo tofauti tofauti, kwa sababu ana nyumba Dodoma, ana nyumba Mwanza, ana nyumba Arusha, lakini pia ana nyumba Dar es Salaam. Lakini katika nyumba hizo zote, nyumba ambayo imeweza kubeba thamani kubwa ni nyumba iliyoko Dodoma. E bwana, huwezi kuamini, lakini amini usiamini, ni kwamba nyumba ambayo inagharimu zaidi ya bilioni 8 na nukta zake, yani kiuhalisia na kiutani utani, yani kama unapelekwa kwenye mjengo wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, basi hatimaye naweza nikasema kabisa kwamba ni lazima utakubaliana na hiki ambacho ninakizungumza. Sio tani, sio masiara, lakini kwa thamani ambayo imeweza kufikia hatua zaidi ya bilioni 8 na ushe, na hapo hatujaenda kwenye upande wa magari yake ya kifahari na magari ya thamani. Na kama ingekuwa ni kwa sababu yeye maisha yake huwa hayampasi kuweza kujiexpose kuhusu personal lifestyle yake, ndio maana wadau wengi sana hawajui maisha kuhusu wale wanasiasa ambao wamekuwa katika top run info ya taifa la Tanzania. Hivyo lakini ingekuwa ni kwa wasanii, basi pengine ingekuwa ni rahisi sana kuweza kujua kwamba labda anamiliki gari gani ya kithamani, lakini kwa Freeman Aikael Mbowe thamani yake ya vile ambavyo amekuwa akiendelea kuvimiliki almost kabisa kiuhalisia ni kwamba anaingia miongoni mwa wale wanasiasa, tena kwa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ni kwamba huyu tunamuita ni kwamba a good expert leader. Kubali ukatae, thamani yake kuanzia tu kwenye nyumba ya kifahari ambayo inachukua zaidi ya bilioni 8 na ushe, sio masiara, sio utani. Yani hiyo ni investment ya kutosha, uwekezaji ambao ameweza kufanya katika nyumba yake, lakini pia still anazo nyumba zingine kama niliweza kueleza awali, nyumba Mwanza, nyumba Arusha, nyumba jiji la Dar es Salaam. Na hapo hatujajua siri ambazo yeye kama yeye alizonazo kuhusu investment zake katika majumba ya kifahari ambayo bila shaka unaambiwa kuna mengine amekuwa akiyapangisha. So nafikiri kwa ufupi sana na kwa short info kabisa kupitia channel yetu pendwa ya Hatuboi Media, maanake unakutana na mbanga kama hili. Tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.